Mnamo mwezi wa 6 tarehe 7 mwaka huu 2018, msanii wa muziki wa Bongo Fleva Belle 9 Belle 9 kutoka Moro Town aliweza kuzungumza na kusema kwamba moja kati ya wasanii ambao yeye hawaelewi nini wanaimba na actually wanakuwa wanaachia tu beat na wala sio ngoma ni Madee. Kauli hii ya Belle 9 aliweza kuongea kupitia Jembe FM ya jijini Mwanza, na kauli hii sasa imeweza kujibiwa na msanii wa muziki wa Bongo Fleva Dogo Janja kutoka Tip Top Connection na kusema kwamba Belle 9 amemkosea sana Madee kwa kuongea kitu kama hicho kwenye media. Na kwa upande wake Dogo Janja amesema kwamba Belle 9 anastahili aweze kuchapwa viboko 70 na mashabiki kutokana na kauli hii ambayo ameisema kupitia radio ya Jembe FM. Dogo Janja ameweza kupiga story na East Africa TV kupitia E-News na kusema kwamba Belle 9 anapaswa apige viboko na mashabiki kwa sababu ameongea kitu ambacho sio sahihi, na Madee ni moja kati ya Wakongo ambao wamefanya vitu vikubwa ambavyo yeye Belle 9 hata robo hajaweza kuvifikia kwenye muziki huu. Nikimnukuu mwenyewe Dogo Janja anasema kwamba kitu cha kwanza, hata yeye Belle 9 kuna vitu anafanya, kuna watu hawamuelewi. Hata mimi mwenyewe kuna wanangu kibao huwa wananiambia bora Nurueli. Alichokifanya Madee kwenye muziki Belle 9 hata robo hajafikia. Respect a legend. Waheshimu wakongwe, waheshimu wazee, sio busara kutokana na wakongwe. Lakini pia Dogo Janja ameweza kuongeza kusema kwamba kakosea, amemkosea mzee, anatakiwa apigwe 70 bomani. Wamasai hapo wanakuwa wamenielewa. Ukivunja sheria au ukimkosea mkubwa au mzee unatakiwa uchapwe fimbo 70 mbele ya wanabomani wote. Madee mpole sana, ndio maana wanamuonea, ni mkongwe anayezeeka na heshima zake. Hiyo ndio kauli ya Dogo Janja akiamua kujibu kauli ya Belle 9 ya kusema kwamba Madee ni moja kati ya wasanii ambao hawafanyi muziki ambao watu wanapaswa kusikiliza, ni mtu ambaye anakuwa anatoa tu beats na wala sio wimbo. Weka komenti yako hapa chini, kauli hiyo ya Dogo Janja iko sahihi kwenda kwa Belle 9 au Belle 9 alikuwa yuko sahihi kuongea kwamba Madee ni moja kati ya wasanii ambao wanatoa ngoma mbovu, actually wanakuwa wanaachia tu beats na wala sio wimbo kama vile ambavyo watu wanategemea waupate. Weka komenti yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.